Tumepata alama tatu leo nyumbani na alama tatu hizi zimetuweka vizuri zaidi kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo ni himaya ya pekee na faraja ya pekee kuweza kupata alama hizo, na tumeshukuru kwa sababu walikuwa leo Ruvu Shooting walikuja vizuri na lengo la kuja kucheza na sisi wapate alama tatu, lakini we thanks God, alhamdulillah, na kwa niaba ya Dr. Mshindo Mbete Msola na mwenyekiti wetu Young Africans ambaye anatakapo mabadiliko ya timu. Hii ndio maana halisi ya mabadiliko ya timu. Kwanza unaanza na ile winning mentality na inaelekea ile unbeaten run kuendelea. Na pia tuwashukuru wadhamini wetu wakuu SportPesa, Brand Chapa GSM ambao ni wadhamini wafadhili na wahisani, Taifa Gesi, Anta Sport na maji ya afya, na ninyi vyombo vya habari ambao mnaendelea kuwapa salamu wa Tanzania kwamba Young Africans inakwenda kujikita zaidi kwenye kilele cha kuelekea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2020 2021. Kwa hiyo kikubwa ni kuwashukuru pia mashabiki, wanachama na wapenzi kwa kujitokeza, na pia hii tunatuma salamu kwa mchezo wetu ujao pale Kambarage mjini Shinyanga, na tunaambia wanachama wa Yanga wajitokeze kwa wingi ili kuweza kufanya kile kilicho bora ndani ya Shinyanga insha Allah, kabla ya kudondoka jijini Arusha kupambana na Dodoma Jiji, ambao mchezo huo insha Allah tutauchezapo ndani ya jiji la Arusha. Wape salamu.